Epuka haya unapofanya biashara kwenye mtandao. Najua leo hii kuna biashara nyingi sana za kimitandao na watu wengi wamejikita huko wakiamini kwamba ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya biashara. Ni kweli kabisa, sehemu ambayo watu wengi leo hii wanapata faida nyingi na wanaendesha maisha yao kupitia biashara za kimitandao, lakini kuna changamoto zake vile vile. Kwa hiyo ni lazima ufahamu makosa ambayo unatakiwa uyaepuke unapokuwa unafanya biashara mtandaoni. Kwa hiyo nikuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza makosa haya ambayo unatakiwa uyaepuke unapokuwa unafanya biashara mtandaoni au biashara za kimtandao. Kwa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, basi nikuombe sana uguse button na subscribe hapo chini na alama ya kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya. Hii ni Norbypol TV. Mambo au makosa ya kuepuka unapokuwa unafanya biashara kwenye mitandao. Na jambo la kwanza kabisa ni kukosa kitengo cha huduma kwa wateja. Unajua biashara za mitandao ni sawasawa kama yule mtu ambaye yupo dukani anangojea wateja waje. Wateja wanapokuja, wanapokuwa na changamoto, wanamueleza kwamba bwana, bidhaa zako sasa hivi zipo hivi. Kama alinunua labda maharage, anaweza kumwambia kwamba maharage yako kwa kweli ni mabovu sana. Basi ni hivyo hivyo kwenye biashara za kimitandao. Ni maanake unatakiwa uwe na sehemu ya huduma kwa wateja, kiasi kwamba mteja anapokuwa na changamoto yoyote kuhusiana na bidhaa yako, basi lazima akufocus mara moja. Lakini ukikosa sehemu ya huduma kwa wateja, manake unawafanya wale wateja waone kwamba biashara yako ni dhaifu bado. Yaani manake haujakuwa serious kwenye biashara yako. Kwa lazima utakosa wateja kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna sehemu ambayo wateja wataeleza shida zao na wakasaidiwa. Kwa kitu cha kwanza ambacho lazima ukiepuke ni kukosa kitengo cha huduma kwa wateja. Ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa uliepuke hili. Ni lazima uwe na kitengo cha huduma kwa wateja. Unaweka pale kama ni link au kama ni sehemu ya message, mtu anakucontact kwamba, au anaweza kukupigia kabisa kwamba na changamoto hii na hii na hii, au nitafanya kitu gani niweze kupata bidhaa zako. Kwa hiyo tayari inakuwa ni rahisi kuwafikia wateja wako na kuona kwamba kumbe kuna mrejesho kati ya muuzaji na yule ambaye anataka ile bidhaa. Hili ni kosa la kwanza ambalo lazima uliepuke. Na kosa la pili, ufafanuzi duni wa bidhaa. Unajua kuna watu ambao wanaweka bidhaa zao tu kwenye mitandao, lakini hawana description ya kutosha juu ya ile bidhaa. Yaani mtu anaweka picha akiamini kwamba mtu akiona basi ataipenda na atanunua. Haipo hivyo. Biashara ya mitandao basi inahitaji uelezee. Kama umeweka labda picha ya kitu fulani, elezea ile bidhaa yako kwamba bidhaa yangu ipo hivi na hivi na hivi na ina faida gani na manufaa gani ukiitumia. Itamfanya yule anayetaka kununua aone kwamba kumbe hii bidhaa ni muhimu sana. Maana imeelezewa au description yake iko vizuri sana. Kwa mtu anakuwa na shauku ya kuweza kuendelea kuangalia bidhaa zako kwa sababu zinakuwa zinaelezewa kwamba zina faida gani na zina umuhimu gani katika mwili wake akitumia. Basi anaweza kanunua bidhaa zako na akawa ni mteja wako wa moja kwa moja, kwa sababu tayari unakuwa unamvutia kutokana na unaelezea bidhaa zako. Usiwe kama watu wengine ambao wanaweka tu bidhaa na kuziacha akiamini kwamba mtu akiona akipenda atanunua. Watu hawapo hivyo. Leo hii watu wanataka wajue bidhaa yako ina faida gani na manufaa gani wakiitumia. Kwa hiyo hilo ni kosa la pili, lazima uliepuke. Lazima uweke ufafanuzi juu ya bidhaa yako. Usiweke tu ukiweka picha ukamaliza kwamba hii inaitwa kitu fulani basi. Hapana, haipo hivyo. Hautoweza kupata wateja kiurahisi kwa staili hiyo. Na jambo la tatu au kosa la tatu ambalo unatakiwa uliepuke, mfumo duni wa kulipia na kusafirisha bidhaa. Leo hii watu wana mifumo duni sana kwenye upande wa biashara za mitandao. Yaani mtu hana ile tunasema yani njia ya kulipia bidhaa inakuwa ni duni sana. Kwa mfano, tunaamini kwamba kwa watu wa Afrika tunatarajia kuona njia za kulipia bidhaa kama Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, MTN na vitu kama hivyo hapo. Sawa, lakini kwa wateja wengi au kwa wafanyabiashara wengi sana wa mitandao wanakuwa wanakosa vitu kama hivyo. Wanakuwa mtu anatumia labda Tigo Pesa peke yake au Airtel Money peke yake au M-Pesa peke yake, MTN peke yake. Kwa hiyo unakuwa kwamba unawalimit wateja wengine wasiweze kufanya bidhaa zako. Vile vile lazima uweke njia nzuri ya au mfumo mzuri wa kusafirishia bidhaa zako, kwamba inawafikia watu sehemu husika, kwamba leo hii labda mtu yuko labda Tabora au mtu labda yuko nje ya nchi, kwa tayari inakuwa rahisi kumfikia yule mteja kwa usalama zaidi. Kwa hiyo maana yake unafanya kwamba uweke uaminifu kati yako wewe na ule mteja ambaye unamuuzia. Kwa mteja atakuamini, ataamini kwamba bidhaa zako ni sahihi, vile vile zina uaminifu wa hali ya juu, 100% kabisa kwamba zitamfikia, akilipia basi zitamfikia. Kwa hii ni kosa ambalo watu wengi leo hii wanafanya biashara za mtandaoni wanalifanya. Kwa epuka kosa hili kwenye upande wa biashara za mitandao, itakusaidia sana kuweza kupata wateja wengi na unaweza kufanya biashara yako ukapata faida nyingi sana. Na jambo la nne au kosa la nne ambalo unatakiwa uliepuke ni kulenga zaidi kuuza bidhaa kuliko kutatua matatizo ya watu. Watu wengi leo hii wana focus sana kwenye kuuza bidhaa kuliko kutatua changamoto ya watu. Labda nikwambie kitu kimoja. Fursa ipo kwenye kutatua matatizo ya watu. Kuna fursa kubwa sana ambayo watu wengi hawafahamu. Unajua, unapotatua matatizo ya watu ndipo unapojitengenezea kipato. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unapenda tu kupata faida lakini hautatui matatizo ya watu. Tena hapa hapo kwenye bidhaa za mitandaoni unaweza ukapunguza kwamba ukatoa ofa ya kupunguza la bidhaa kwa sababu upo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo unapunguza kama bidhaa ilikuwa inauzwa labda 15,000, punguza asilimia kadhaa, utasema labda inauza 12,000 kwa sababu upo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Hii itakuwa inakusaidia kwenye ushindani kwa sababu haupo peke yako kwenye biashara za mitandao. Kuna watu ambao wanafanya biashara kama hizo, tena ni manguli wa muda mrefu sana. Kwa hiyo wataona kwamba huyu mtu hayupo kwenye upande wa kipesa zaidi, lakini yupo kwenye upande wa kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo itakusaidia sana kuleta wateja wengi sana kuja kwenye biashara yako. Punguza bidhaa bei yake, toa ofa mbalimbali, lenga kutatua matatizo ya watu, usilenge kuuza bidhaa na kupata faida tu wewe. Hii inafanya watu wengi washindwe kwenye biashara mtandao na kuona kwamba hakuna faida yoyote. Lakini ukiwa mtu ambaye unalenga kutatua matatizo ya watu itakusaidia sana. Basi hili ni kosa ambalo unatakiwa uliepuke sana. Na kosa la tano na la mwisho, kujitangaza ipasavyo. Ukishindwa kujitangaza ipasavyo, basi biashara yako itashindwa lazima. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba biashara ni matangazo. Sio tu biashara hizi za kawaida za sio za mitandao ndo ziwe na matangazo, hapana. Hata zile ambazo ni za mtandaoni ni lazima ziwe na matangazo. Leo hii kuna matangazo mengi unaweza kufanya kupitia biashara za mitandaoni, tena ni rahisi sana. Unaweza kufanya biashara matangazo ya bure, vile vile unaweza kufanya matangazo ya kulipia. Tunafanya promotion, unatafuta watu ambao wanafanya social marketing yao, wanaweza kutangazia biashara yako sehemu mbalimbali. Unatafuta ma graphic designer, wanaandaa tangazo, poster nzuri ya biashara yako, wanaweza kutangaza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii itakusaidia kuvuta watu wengi kwa sababu unatangaza biashara yako. Lakini ukishindwa kujitangaza, basi nafikiri hautaweza kupata wateja wengi na hautaweza kupata faida kwenye biashara yako. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu ambaye unafanya promotion, unajitangaza mwenyewe kupitia matangazo mbalimbali ya kulipiwa na ya bure. Basi haya ndio makosa ambayo ni lazima mfanyabiashara ambaye anafanya biashara kwenye mitandao. Leo hii kuna online marketing nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa unafanya basi biashara za mitandaoni, basi haya ndio makosa ambayo unatakiwa uepuke ili kuweza kufanya biashara ambayo ina faida na unaweza ukafanikiwa sana kwenye upande wa biashara za mitandao kuepuka makosa haya. Basi ni kuombe like, ucomment na ushare video hii. Vile vile usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama ya kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya.